Milele ulimwenguni, angelibakia ulimwenguni Mut'im bin Adi utukufu wake. Sheikh Adam alikuwa ni mtu mtukufu. Ile khairukum man taallama alquran wa allama ilikuwa kwake ni fi'lan, sio maneno. Kuna wengine ni maneno, lakini kwake yeye ilikuwa ni fi'lan, vitendo. Alikuwa bora na alikuwa na mambo matano. Nina imani mtu atakayeiga mambo matano hayo alikuwa nayo Sheikh Adam atakuwa kama Sheikh Adam. Mambo matano haya ni yale aliulizwa Luqman hikma na mwanawe, akamuuliza mtoto wake yule Luqman, ambaye Luqman ana ikhtilafu baina ya wanachuoni, wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mtu walii tu, mtu mwema. Ayu shay'in afdal fi nnasi, anamuuliza babake ni jambo gani bora hasa kwa watu? Akamwambia jambo bora adini ni dini. Hili jambo alikuwa nalo Sheikh Adam, dini alikuwa nalo fi'lan. Yule mtoto akamwambia babake hakukinai, wa in kanat ithnatain, yakiwa mawili, akamwambia ad-dinu wal mali, dini na mali. Sheikh Adam alikuwa na dini, lakini alikuwa na mali kwa maana alikuwa na qanaa, na ndio kusema Mtume, laisa alghina an kathrati al-arab walakin alghina ghina nafsi. Nafsi yake ilikuwa qanaa, ilikuwa na qanaa yake ni mali. Alqanaatu malu la yanfad, ukinai ni mali isiyomalizika. Kwa alikuwa na mali. Akamwambia in kana thalitha, ikiwa mambo bora ni matatu ni lipi na lipi? Akamwambia almalu wadinu walhaya, mali na dini na haya. Haya mambo matatu yote Sheikh Adam alikuwa nayo. Kwa muda niliotaamaliana naye na mapungufu yote tuliokuwa nayo na mapungufu aliyokuwa nayo mingi, lakini hajawahi kumtamkia neno, hata kama anajua na haribu, lakini hajawahi kumtamkia. Alikuwa na kitu kinaitwa haya. Alhayau min al-imani, alhayau la yati illa bi khair. Wa in kanat rabia, yeye akiwa ni manne, akamwambia ad-dinu wal-malu wal-hayau, ad-dinu wal-malu wal-hayau wa husnul khuluq. Alikuwa na husnul khuluq, tabia nzuri, hakuna asompenda, hakuna ambaye havutiwi na Sheikh Adam, kila mmoja anavutiwa na Sheikh Adam. Alikuwa na husnul khuluq. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamuuliza madini, akamwambia ad-dinu husnul khuluq, alimfesi. Kisha akaja upande wa kulia akamwambia Mtume madini, akamwambia husnul khuluq. Akaja kushoto akamwambia madini, akamwambia husnul khuluq. Akaja nyuma akampiga akamwambia madini, akamwambia husnul khuluq. Sehemu zote akamwambia ad-dinu husnul khuluq. Na hii sifa ya nne alikuwa nayo Sheikh Adam. Ya mwisho nataka kukaa, dakika zangu tano zimeisha. Wasakhawa, na ukarimu. Ukarimu alikuwa nao Sheikh Adam. Huwezi kwenda nyumbani kwake ukatoka hivi hivi. Kwa muda wangu mfupi niliomjua, sikumfaidi, lakini alikuwa karimu. Kiingia utatoka na kitu cha maana kutoka kwake. Naweza kusema hii Dar es Salaam sijui, lakini mtu mkubwa aliyefundisha Dar es Salaam ni yeye. Kaa hivi, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi, sifahamu, lakini yeye amenifundisha. Alikuwa karimu, hana khiana katika kukwambia kitu cha kweli. Kwa hiyo vitu hivi vitano Luqman akamwambia mwanawe, mtu akiwa navyo waweza kumuita walii wa Mwenyezi Mungu au taqiyullah. Kwa kuwa na hivi vitano. Kwa hiyo mtu yeyote akisema kuhusu Sheikh Adam ni walii wa Mungu hana tatizo, kwa sababu alikuwa na mambo haya matano. Akisema ni mcha Mungu ni taqiyullah, hakuna tatizo, kwa sababu mambo haya matano alikuwa nayo. Kwa hiyo sote tunatakiwa, faida ya kikao kama hivi ni kumuiga Sheikh Adam, na nina imani yoyote atakayevaa sifa hizi alizokuwa nazo yeye, basi atafika alipofika Sheikh Adam. Wassalamu alaikum.